Jinsi ya kuchezea uchi wa mwanamke mpaka ukaloa ukalainika tepe tepe. Katika video hii bwana, bila kupoteza muda, nataka nikufundishe jinsi ya kuchezea uchi wa mwanamke. Na watu wengi wanafahamu kwamba uchi wa mwanamke umegawanyika katika sehemu kuu mbili, sehemu ya ndani na sehemu ya nje. Hivyo ndivyo ambavyo uchi wa mwanamke ulivyo. Katika sehemu ya nje unaweza ukatumia vitu vitatu au vifaa vitatu kuweza kuchezea kwa kutumia vifaa hivyo ili mwanamke aweze kupata nyege nyingi, hisia kali mpaka ikafika time akaanza kuroa. Na vifaa ambavyo unaweza ukavitumia ni kidole chako, unaweza ukatumia ulimi wako, lakini pia unaweza ukatumia kichwa cha uboo wako. Umeona? Cha kwanza kabisa unaweza ukatumia kidole chako kupapasa zile kuta za nje pamoja na ile sehemu ya kisimi. Kisimi ni kile kinyama ambacho kimeweza kutokeza kwa nje. Unaweza ukatumia kidole chako kupapasa katika eneo hilo, kuzungusha pembeni pembeni, katikati pamoja na kwenye kisimi. Wakati huo unaendelea kuzungusha kidole chako na kupapasa katika eneo hilo, huku unamwangalia mpenzi wako ni sehemu gani ambayo ukimgusa zaidi anakuwa anapata hisia kali. Bwana, kifaa kingine ambacho unaweza ukatumia ni kidole chako. Oh no, ni ulimi wako. Ulimi unaweza ukautumia kunyonya. Unaweza ukainyonya denda. Uchi wa mwanamke wako unaunyonya denda kama unamnyonya mdomo wake vile. Umeona? Unaunyonya denda, unakilamba kisimi vizuri, umeona? Unahakikisha kisimi chote kinakuwa kimeloana. Unaweza ukaingiza ulimi wako ndani kisha ukawa unafanya kama unauzungusha vile, kama unachora sifuri. Umeona? Utaweza kuona zewe ambavyo mpenzi wako analainika, anapata nyege pamoja na hisia kali, na muda huo huo akiweza kutaka uweze kumtomba. Na kifaa cha tatu ambacho unaweza ukakitumia, unaweza ukatumia uboo wako. Kichwa cha uboo unaweza ukakisugua sugua katika kuta za uke pamoja na katikati. Unasugua pale taratibu. Wakati unaendelea kusugua, unaweza kumwangalia mpenzi wako zile ambavyo anakuwa anajisikia. Unaona mwanamke anafurahia, umeona? Anakupa na hisia kali, yani utamu unakupa umezidi. Kipindi ambacho wewe unakuwa unaendelea kusugua katika eneo hilo, na kama unafanya vile, kama unaingiza kichwa vile, zini unachomoa, unazungusha, unapapasa, kama unapiga piga kile kisimi, utaweza kuona mwanamke anavyopagawa. Bwana, ukiweza kufanya hivyo, mwanamke asipopiga nduru, niite mbwa, nimekaa pale. Bwana, hii ni Memorata TV na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza ukanicheki kupitia WhatsApp namba yangu ya 0629813080. Pia tunapatikana Facebook pamoja na Instagram. Unaweza ukatufollow katika peji zetu za Memorata TV au ile ya kwangu mimi binafsi natumia Tino la Diva, unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Nawapenda sana. Goodbye.